Zela mwanangu, najua umejua ukweli kwamba mimi ni mchawi. Naomba usinizalilishe kwa kila mtu. Nakupenda sana mwanangu, naomba turudi nyumbani.
Mimi siwezi nikarudi nyumbani. We ni mtu mbaya sana. Mimi niache huku kunimalizika na maisha ya mtaani.
Zela, nenda tu nenda kwa mamako, mimi niache niende nyumbani.
Hapana rafiki yangu, haitakiwi kuniacha kwenye haya matatizo. Twende wote nyumbani kwenu.
Hapana rafiki yangu, mimi namwogopa mamako, utanisamee. Niache tu niende nyumbani.
Unataka kwenda wapi wewe? Wewe ndio uliyomficha mwanangu, sio?
Hapana mamangu, nisamee, nilikuwa sijui kitu chochote.
Ni nani mama yako? Nimekuzaa mimi. Kwa hili utalipia. Sasa wewe, hii ndo adhabu yako. Utakuwa ni mtu wa kuzurura tu mtaani na kwenu hutapajua.
Waifu? We waifu? Waifu?
Be.
Hebu njoo kwanza mara moja. Waifu, yaani unaingia kulala kabisa na usingizi unakuja. Umemtuma mdogo wako kuanzia mida ile mpaka sasa hivi bado hajarudi. Unalala na usingizi unakuja kweli mama?
Jamani dadi, mimi mwenyewe hata sielewi kwa nini amechelewa kurudi, kwa sababu nilimtuma toka muda na huku yeye ni mgeni, sijui kakwamia wapi.
Hapo kutakuwa kuna tatizo. Unajua mimi nakosa amani kabisa. Sasa sijui nitoke niende nikamfuatilie kwa sababu yani mimi nakosa amani kabisa. Hata usingizi sidhani kama nitaupata.
Wasiwasi lazima tuwe nayo sababu ni mtu mgeni huko. Mtu huyu mdogo wangu. Huyu mdogo wangu ni msumbufu toka mdogo, ndio maana namuuliza ulikuwa wapi? Anijibu.
Ndio, kaa hapo, lakini mimi nataka niongee naye kistaarabu. Nielewe basi. Haya shemeji. Wewe ulikuwa wapi na umeagizwa kutoka muda? Na ukizingatia wewe hapa ni mgeni. Mara hii umeshaanza hiyo tabia ya kuchelewa kurudi kweli? Eti.
Samahani shemeji, sijachelewa kwa makusudi, kuna jambo lilinitokea.
Jambo? Jambo gani?
Mume wangu, kwa kuwa amefika salama, acha tu akalale. Tutaongelea ya kesho kwa sababu muda wenyewe umeshaenda.
Aya, haina shida.
Ah, kapumzike.
Nenda kapumzike.
Enda tu.
Sawa madam.
Ina maana Mikali mimi namjali na kumpenda na kumthamini kama mke wangu, halafu kumbe yeye ananichiti. Huyu mtu anayechati naye muda wote ni nani? Dhahiri meseji zao inaonyesha kabisa ni bwana wake, lakini kwa nini ananifanyia hivyo? Hapa tayari ameshanipa mashaka na wasiwasi, hata huu ujauzito huenda si wa kwangu. Ila ngoja, na imani Mungu ataonyesha njia yake. Nataka ile jambo niende nalo mdogo mdogo na nitajua namna ya kufanya.
Haleluya, haleluya, hale haleluya, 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 hale haleluya. Fungu la saba nibariki Baba, watoto nanita baba, na ipandwa na shiba, nisikie na unisaidie hadharani na kusifu. Haleluya,